Wewe umekuta kuna mwanaume hapa?
Saa hizi mama asubuhi pengine mishemishe.
Mwanaume. Guys, listen. It's true nipo kwenye mahusiano lakini mtu wangu haishi hapa. Na hizi mambo za mahusiano, kila mtu ana mahusiano. Wewe una mahusiano?
Na
Sasa, yani yeah, yani kwa hiyo na mimi nikiwa na mahusiano, lakini haimaanishi kwamba eti kuna mtu sijui anakuweka, sio anakufanya haya mambo ya kizamani sana, ishapitaga na wakati. Sasa hayo ni maswali nyeti. Hayo ni nyeti. Hivi nyeti inafaa kutumika? Au nyeti ni
nyeti inafaa kutumika.
nikiwapa tu shilingi 200, yani dua zao ni kubwa sana kwangu. Kwa hiyo nikawa nasema kwamba Valentine yangu kama inakuja afu kama inakataa hivi.
Lakini Valentine alikuwepo.
Mimi nakuwa naenda kwenye issue zangu nyingine tofauti na afu mzee.
Mister.
Kala bwana. Kala mshikaji tu, yani best friend yani. Kala Vaa Cheni mshikaji. Sare, tukitoka gasare. I love you so much baby. Hey.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Tafsiri ni moja tu, choche ya Jicholauswazi. Tumekwambia leo tumepenya mpaka sehemu ambapo tumekutana na dada yetu wa kuitwa Malaika. Ukimtaja Malaika unakumbuka vitu vingi sana kwenye mziki wa Bongo Flava, unakumbuka spidi yake. Sale sale. Mambo sasa.
Wana sare, tukitoka gasare. I love you so much baby. Hey. Sare, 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 ah, sare.
Sasa hivi kwa nini hatuyasikii tena yale mangoma? Kwa nini?
Tuko kwenye maandalizi pia, katika kila kazi kuna short break. Kwa hiyo kwangu mimi pia nimechukua break, lakini katika break pia nimejifunza vitu vingi nyuma ya pazia, na vile vile tunajiandaa kwa ajili ya mazuri ya baadaye.
Kuna story kwamba mziki wa Bongo Flava ukiukalia kimya tu watu wanapita na nafasi. Wewe hujaogopa hicho kitu?
Hapana, mimi siamini kwenye hiyo tafsiri, kwa sababu naamini kazi nzuri ndio inakufanya urudi kwenye game vizuri ama upotee kabisa.
Kimya chako uliamua tu kwamba break, au kuna vitu pia vilichangia ukaona ngoja kwanza sasa ni chill?
Break, ukichukua break maana yake si kwamba umeacha kabisa kufanya kazi. Nyuma ya pazia ni kuna kazi nyingi sana tuko nazo. Mpaka sisi wenyewe inatuchanganya kwamba ni ipi sasa tuanze kutoa. Lakini tunaamini kwamba kamati ya fitna ikikaa vizuri tutaweza kutoa ngoma hivi soon. Yeah.
Game siku hizi inaenda hivyo, wanasema kwamba ni lazima fit na drama drama ziwepo nyingi. Malaika tumtegemee kumuona kwenye michezo gani kwenye hii?
Mimi toka nimeanza kazi sijai kufanya drama. Nafikiri najitahidi sana kufanya kazi nzuri na mashabiki ndio watu ambao wananiweka kuwa kwenye game siku zote.
Ni sasa zile drama na fitna fitna zinaonekana sasa hivi ndo zinahitajika sana kwenye game kuliko kazi yenyewe.
Yaani fitna kwangu mimi naamini ni kazi nzuri. Yaani ukiweka nia, juhudi, ukifanya kazi nzuri, yani unatoboa kwa vyovyote vile.
Okay, kwa time ambao ume chill kidogo ukawa unaangalia mziki unavyokwenda, vijana wanavyofanya. Wapo vijana ambao wameachia tracks, wameingia wapi, wanafanya poa sana. Kwa upande wa Malaika, kipindi alichochungulia game na akaangalia labda wasanii wapi amewaona kwamba hawa ni best na kwenye comeback pengine mmoja wawili wakahusika.
Wasanii wako wengi, wako wengi. And watu wengi wanafanya vizuri sasa hivi ukiingia kwenye game, na si kama zamani mtu tu anaingia anajaribu. Sasa hivi mziki ni kazi na mziki unalipa. Kwa hiyo kila mtu ambaye yupo kwenye industry ya mziki sasa hivi anafanya vizuri. Katika wasichana unaongelea kina Maua Sama, Nandy, ni watu ambao wanafanya vizuri. Kuna wengine ni Winnie nafikiri. Yeah, anafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni watu ambao pia naona kabisa kwamba nikija, yani inabidi nikwamue nafasi.
Ujipange.
Yeah.
Sawa, kwa ujumla wasanii wa kiume pamoja na wa kike, wasanii watano bora kwa kipindi ulichokaa kimya ambao umewaona na mpaka sasa wamezishika hizo tano.
Ui. Ni wengi kwa sababu kwa upande wangu mimi huwa na, unajua hatuna hulka ile ya kufanya album.
Kwa hiyo tunampenda mtu na kazi yake kwenye kazi moja moja. Lakini wanaofanya vizuri ni wengi, na kusema tano bora Darasa
Namba moja.
not kwa sababu ni mshikaji wangu, lakini pia anafanya vizuri. Ya Darasa, AY ni mtu ambaye nampendaga long time. Nandy ni mtu ambaye anafanya vizuri mpaka sasa hivi. Maua Sama, mwingine nani? No. Of course na mimi mwenyewe kazi zangu bado zinafanya vizuri sana. Yeah.
Kwa ni hao, kuna Nandy, kuna Darasa, lakini wewe mwenyewe kwa sababu kazi zako pia.
Nimekaa kimya lakini kazi zangu naamini zinafanya vizuri sana mtaani. Feedback ambayo napata, yani ni kama watu wanasema ni kama vile umetoa kazi jana wakati nimekaa kimya kwa muda mrefu. Yeah, kwa hiyo ni kwangu mimi inanitia moyo sana na naona kwamba nina deni kubwa sana nikirudi kwenye game kuendeleza ile position yangu ambayo nimeiacha.
Story bana ambayo nimekuwa nikikutana nayo sana ni kwamba kimya cha Malaika kimesababishwa na mahusiano ya kimapenzi. Lakini wewe umeniambia umeamua tukue hapa break mziki kidogo, ipo vipi?
Mahusiano ya mapenzi yanahusiana vipi kwenye kazi?
Yaani niambia kwamba Malaika bwana alipata mtu ambaye alitaka awe naye tu karibu, atulie, asifanye vitu vingine, ndio maana pia ulikuwa utulie hata TZ, umekuwa na roots za nje ya Tanzania mara kwa mara. Ubize wa mahusiano.
I say. Mimi sijui hizo story, ndo kwanza unaniambia wewe sasa hivi. Alafu isitoshe kila mtu yupo kwenye mahusiano. Yaani kila mtu, karibia asilimia kubwa, especially sisi wabongo tunapenda sana mahusiano. Lakini kwa upande wangu mimi sidhani kama hiyo ni sababu. Alafu isitoshe hizo habari mimi sizielewi, yani kwangu ni mpya sana.
Story pia wanayozungumzia kwamba kwa nini pia umekuwa na safari hizo za nje ya nchi mara kwa mara, pengine ni vitu gani unavyovifanya.
So unajua mpaka nashindwa kunani. Safari za nje jamani, kila alafu unajua mara nyingi mimi hata siwekagi wazi kama nimesafiri au nimefanyaje.
Ujue sasa kwamba Watanzania wako vizuri.
Safari za nje yani ni kwa binafsi, ni za kwangu binafsi. Unajua nje ya muziki au mbali ya muziki kuna maisha yangu mimi mwenyewe binafsi ambayo ninayaishi. Kwa hiyo safari ni mojawapo ya maisha yangu binafsi ambayo nayaishi. Yeah.
Nilikutana na comment moja kwenye Instagram, I think kuna sehemu nilipita nikaambiwa kwenye watoto wa kike ambao wanafanya muziki ambao background ya maisha yao yapo vizuri, Malaika pia akawa ametajwa pale. Sasa wanajiuliza kwamba Malaika pia ameingiaje kwenye ile listi, kuna vitu gani anavyofanya, kwa sababu muziki amefanya, amepata tour za uchaguzi zile ngapi ngapi, lakini sio za kumfikisha kwenye maisha ambayo watu wanayaongelea. Pengine nyuma ya pazia kuna kitu gani?
Mimi sielewi watu wanaongelea maisha gani labda au ni
Nasema Malaika ni moja kati ya msanii wa kike ambaye yuko vizuri, ana maisha poa, ni hana wasiwasi.
Da, kama yako vizuri mimi namshukuru Mungu tu kwa sababu hakuna cha kujivunia. Ni Mwenyezi Mungu tu kwa sababu Mungu akiamua kukubariki anakubariki bila mtu yeyote kusema hapana. Kwa wakati wowote yule mtu yote anaweza akabarikiwa. Kwa hiyo mimi kwangu namshukuru Mungu kama inaonekana hivyo kwenye jamii, namshukuru Mungu pia. Na naomba Mungu aendelee kunibariki, kuendelea kuishi vizuri zaidi. Yes.
Sawa, mahusiano ya Malaika kwa sasa ni mahusiano tu ambayo yapo tu private au ni mahusiano ambayo pia umeshaingia kwenye maisha ya ndoa?
Mimi sina ndoa, sijawahi kuaga kwenye ndoa. Ingawa ni kiu ya kila mwanamke kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo itakapofika wakati basi watu watajua.
Pengine 2020.
Si mambo ya hapana. Na deni kubwa sana kwenye tasnia ya muziki. Yeah.
Nataka uitimize.
Yes.
Okay. Malaika, umekuwa ukionekana kwenye masuala mengi pia yanayohusu jamii mbali na muziki. Umekuwa ukionekana kwenye NGOs, masuala ya kiserikali mengi sana. Tafsiri na fikra za watu kwenye huku, pengine Malaika sasa tumuone pia kwenye siasa huku. Una plani hizo?
No. And ikitokea ni mi kwa kweli kila mtu kila kitu huwa namtanguliza Mwenyezi Mungu. Na kama Mungu amenipangia kuwa huko basi nitakuwa. Siwezi kusema ndio au siwezi kusema hapana kwa sababu mipango ya Mungu ni mikubwa sana. Mimi ninachofanya nafanya kwa moyo wangu wote na nafanya kwa sababu nina position ya kufanya hivyo. Kwa sababu ninaamini katika sauti yangu kuna wengi wataweza kusikia tofauti na wale watoto walioko mashuleni wanaweza mmoja akasimama. Ni ngumu sana yani jamii ambayo mimi naweza nikaifikia kwa muda mfupi, yule mtoto atatumia muda mrefu sana kuifikia. Kwa hiyo naamini position ambayo nimepewa pia ni deni kwenye jamii yangu.
Tamanio lakini unayo?
No, sijawahi kuwaza. Yeah.
Yes.
Sawa, umekuwepo kwenye kampeni za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kipindi kile. This time tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu kwa mara nyingine tena. Kitu gani ambacho umekiona kwenye miaka 5 ya rais wetu, lakini pia kipi unakiona kuelekea uchaguzi mkuu?
Vitu vinaonekana. Kusema kweli katika miaka ambayo amekaa ni michache tunasema, lakini ni mingi kwake, kwa sababu katika miaka ambayo amekaa hata ukija kuangalia tu binadamu wa kawaida kwenye goals ambazo labda umekuwa ukiziota unaweza kukuta umetimiza mbili tu, lakini katika uongozi wake ameweza kutimiza vitu vingi sana. Kama hivyo tumeona tumekuwa na ndege zetu sisi wenyewe nzuri mpya na watu wanafurahia, safari zimekuwa ni nyingi za mikoa mbalimbali, lakini vile vile barabara zimekuwa ni nzuri sana. Mimi nimekwenda mpaka Bukoba mwaka huu mwezi wa kwanza kwa ajili ya jambo Bukoba, lakini nimeona barabara zina viwango, yani ni nzuri, unasema wow, yani Tanzania sasa inaenda kuwa sehemu nyingine. Na vile vile kwenye afya, huduma za afya unaona kabisa zinaanza kuboreshwa. Ingawa ni ngumu sana kuweza kutimiza kiu ya kila mmoja, lakini tuseme tu ule ukweli kwamba rais wetu amejitahidi sana katika muda ambao ameutumia, na tunaamini katika muda ambao ataweza kupewa ujao, mengi yatafanyika makubwa ambayo Tanzania itakuwa kwenye position nyingine tofauti. Yeah.
Nikupeleke kwenye uchokozi kidogo. Neno moja kwa Sunday Haji Manara. Malaika nimeambiwa ni mama wa Dar es Salaam ka Afrika baada ya kupata ushindi juzi pale Taifa kuikalisha Simba. Neno moja kwa Sunday Manara.
Unajua Haji bwana, unajua anaongea sana. Mimi nitashindwa kumweza, lakini ndio hivyo. Tumewafunga na tutaendelea tu kuwakumuta kusema kweli. Mambo ni yale yale, sare sare nini.
Baada ya ule ushindi kilichoongelewa ni zile kelele za Haji, ndio maana nikakwambia neno moja kwa Haji.
Atulie, yani atulie asome magoli. Yeah, inaitwa 1 2 3 4, ikiwezekana hata 6, 10 inakuja. Haji tulia hivyo hivyo kama jinsi ulivyo. Sisi ndo wenyewe tunaendesha mchezo.
Hatujai kufahamu kwamba wewe pia ni shabiki wa Yanga. Baada ya ule ushindi niliona tu post yako ya Instagram ile ilikuwa ya kichokozi sana. Ulifikiria nini?
Mimi napenda sana na niseme mtu alionifanya kupenda mpira ni Msuva. Msuva ni rafiki yangu sana na sikuwa mpenzi wa mpira, lakini alianza kunielewesha jinsi wanavyocheza uwanjani na nini, nikajikuta kwamba okay, kumbe mpira ni kitu kizuri, na nikajikuta kwamba inaingia kwenye damu na nafuatilia mpira. So katika ile ushindi ambao tumechukua juzi, kusema ukweli nilisikia kwa mara ya kwanza nijisikia vizuri sana, nijisikia kwamba sijakosea kuichagua Yanga. Yeah, na unajua Yanga tuna watoto wazuri sana. Wazuri kupitiliza.
Nzuri, wewe mwenyewe ukiwemo Malaika.
Tunawatandika magoli.
Hapo hapo kwenye urafiki na Simon Msuva. Mlikutana wapi na Msuva?
No, Msuva mimi nilikuwa najuana na mdogo wake James. James sehemu ambayo nilikuwa nakaa Boko. Na sehemu ambayo nilikuwa nafanyia mazoezi, mimi ni mmoja wa watu hata hapa tuna uwanja wa mpira. Ni mmoja wa watu ambao nilikuwa naenda pale kuangalia mpira. Kwa hiyo nafikiri tu na kipindi hicho nilikuwa nimetoa ngoma zangu kwa akawa ananifahamu. Na tukawa tunakutana na akawa ananiambia yeye ni mcheza mpira na mwisho akanitambulisha kwa kaka yake. Basi tukaanza hivyo urafiki, lakini mimi nilikuwa mdogo, rafiki wa mdogo wake.
Lakini urafiki wako sasa hivi ni kwa Msuva mwenyewe kuliko mdogo wake.
Hapana, wote ni sawa.
Wote ni sawa.
Yes, yes.
Sister Malaika, tunasubiri comeback yako. Lakini moja kati ya story ambayo ilikuwepo ni kwamba watu walikuwa wanajiuliza kwamba Malaika ameacha mziki na nini, lakini wewe umetuambia ni kimya tu ambacho unarudi very soon. Kitu ambacho nimekikuta ni surprise ni studio nyumbani. Yeah, nataka kufahamu project ambazo zitakuja sasa hivi zitakuwa zimetokea hapa nyumbani.
Na ni vizuri tu umefika nyumbani kwa sababu ya hizo rumors zinasema kwamba nimeacha muziki. Sijaacha muziki. Kama jinsi unavyoona mashine zipo nyumbani. Mimi si kwamba hatulali, tunafanya kazi. Yes, zingine zinatokea kwenye studio yangu hapa nyumbani, zingine ninakwenda kwenye mastudio ya watu. Yote ni kwa ajili ya kutafuta quality nzuri ya muziki na muziki mzuri ili watu waweze kuburudika.
Kwenye mziki wako uliofanya umekuwa na chemistry nzuri sana na Mesen Selekta. Tutegemee tena kuona hata kama zikiwa nyumbani Mesen atakuwa labda anakuja kuja hapa na kugusagusa project au ipo vipi?
Hey, yani huu Mensen sasa inabidi akiona hii interview ese tuwasiliane. Kwa kweli nilikuwa sijawaza kabisa kumtafuta na kufanya naye kazi nyingine, lakini kwa sababu ya watu wengi wamekuwa wakiniuliza hiyo history yetu mimi na Mensen kwenye muziki, basi nafikiri wakati sasa hivi ukifika kufanya kazi tena na Mensen, tutafanya na watu wataona. Yeah.
Okay. Cha mwisho nisikuchoshe sister, kwenye safari zako za nje ya Tanzania, yeah, tumeambiwa Marekani kule nini. Story iliyopo ni kwamba bwana kule upo na mahusiano na upo na mzee ambaye huaga ndo unakwenda kwenye mapumziko kwake. Hii story kama kila nikipita nayo naona kama ina ukweli hivi nini, ipo vipi?
No. Actually, kama nilivyosema mwanzo, yani kuna maisha mengine si kila mtu hayafahamu. Umeelewa? Eh? Na kama ingekuwa ni kila maisha kila mtu anayafahamu, I say basi dunia sijui ingekuwaje. Lakini mimi nakuwa naenda kwenye issue zangu nyingine tofauti na afu mzee.
Mister.
Na mimi siditigi na mzee.
Leo watu wanasema bwana yule sasa hivi maisha yake yako safi, kapata baba, yuko safi.
Maisha nimesema hapo mwanzo kwamba namshukuru Mungu katika vitu ambavyo navifanya ni kufanya shughuli zangu za kazi. Yeah. Na vitu vingine tofauti na muziki ambavyo navifanya ambavyo vinaniingizia kipato. Na hizi mambo za mahusiano, kila mtu ana mahusiano. Wewe una mahusiano?
Na
Sasa yani yeah, yani kwa hiyo na mimi nikiwa na mahusiano, lakini haimaanishi kwamba eti kuna mtu sijui anakuweka sio anakufanya. Haya mambo ya kizamani sana, ishapitaga na wakati.
kumtegemea mtu.
Ya kumtegemea mtu, yes. Ishapitaga na wakati sana. Yaani kama mtu anakuspoil kwa sababu anakupenda, lakini si kwamba eti ndo umejiwekea, yani kwamba baba lete bakuli langu ili hapa niwekee. No.
Sio mzee, pengine ni kijana je, lakini yeye ambaye pia yuko Marekani.
Kijana smart. Nani?
Yupo Marekani.
Marekani mimi na watu wengi ambao nawafahamu. Yaani kuna Ligate namfahamu, kuna DMK, kuna Loveness, yaani kuna watu wengi nawafahamu.
Uliye naye kwenye mahusiano.
Kwa hata nikienda kule, kwanza mimi nikiendaga nafikiaga kwenye nyumba ya mwanamke, yaani mwanamke ambaye naweza kusema kama ni mamangu. Kwa mimi sijui hizo habari zingine.
Tuziache tu au ndio hizo naambiwa kwamba yuko Marekani pale mzee unaendaga kupumzika.
Unaona sijui. Mimi naenda kufanya shughuli zangu, namaliza narudi. Of course shughuli zangu na hata kitu ambacho nakifanya nafikiri baada ya kuanza project rasmi za muziki kitaweza kujulikana kitu ambacho kilikuwa kinanipeleka kule au ambacho bado kinanipeleka kule. Yeah.
Kama ni kweli, kama ni si kweli tutajua.
Alafu ujue yani hivyo. Si nchi tu za kutembelea, kwani mbona watu wengine wanaenda Kenya, Uganda, wapi? Mbona hamsemi nchi zingine imetembelea?
Ujue kama kuna ukweli, yani kuna sababu ya kutaja hiyo sehemu peke yake.
Mimi nafikiri hizo ni mtu tu ameamua siku moja amke, kwa sababu kashaniona mimi bwana sio mtu wa kuzungumza sana. Ameamua tu kwamba basi hivyo.
Okay, jibu la mwisho, mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano upo unaishi naye hapa nyumbani au yeye yuko wapi?
Wewe umekuta kuna mwanaume hapa.
Saa hizi mama asubuhi pengine mishemishe.
Mwanaume. Guys, listen. It's true nipo kwenye mahusiano, lakini mtu wangu haishi hapa nyumbani kwangu. Hapa naishi mimi mwenyewe. And of course naishi na ndugu zangu, wadogo zangu ambao wako chuo. So saa nyingine wanakuwepo, saa nyingine hawapo. Naishi mimi na mbwa wangu.
Yeye haishi hapa nyumbani unapoishi, lakini anaishi Tanzania.
Sasa hayo ni maswali nyeti. Hayo ni nyeti. Hivi nyeti inafaa kutumika? Au nyeti ni
Nyeti inafaa kutumika.
No, yani maswali yani yako private sana kumuuliza mtu.
Sister Malaika, studio nyumbani kwako. Nataka kujua ni studio private ambao unafanya vitu vyako private au pia mtu mwingine anakaribishwa na unafanya naye kazi?
Hii ni home studio, na home studio ni maanake ni ya nyumbani ya kwangu ambayo natumia muda wangu mwingi kutengeneza kazi. Kama jinsi ambavyo nimesema hapo awali kwamba si kwamba nimekaa kimya, nimekaa kimya kwamba watu hawanisikii nje, lakini kwenye hii nyumba ndani kuna store kubwa sana ya muziki ambayo tukianza kutoa I say itakuwa ni balaa. Lakini tunatoa nafasi kwa mtu ambaye yuko very close na mimi kwa ajili ya kuja kufanya kazi. Na hii ni kwa sababu ya jinsi ya utunzaji wa vifaa, lakini vile vile mtu ambaye anaelewa najiendeshaje kwenye nyumba yangu. That's why tunatoa. Lakini Pia tunafanya matangazo. Yeah, ndio kazi ambazo tunashughulika nazo.
Kwa hivyo cha mwisho cha kichokozi pia tena.
Yep.
Nakumbuka kwenye ilikuwa siku mbili hivi au tatu before Valentine, uliposti kwenye Instagram yako ukasema vibe ya Valentine kama inakuja inakataa, kama inakuja inakataa, bora niende shule nikawacheki madogo wana changamoto gani. Sikuelewa binafsi, kama vile ulikuwa na stress za kimahusiano hukutaka Valentine usike kama Valentine, kulikuwa na situation gani ya kimahusiano kwako?
Kwanza kabisa sijai kuwaga na stress za kimahusiano kabisa. Yani na miaka kama mitatu hivi sijui mambo ya stress za mahusiano. Yeah. Alafu ile niliposti kwa sababu mwezi uliopita ilikuwa nimeenda kuzulia kwenye Bukoba. Na nahusika nao Jambo Bukoba, mimi ni balozi wao. Na kwa kweli katika shule ambazo tumezitembelea zina changamoto kama umeshaona kwenye Instagram yangu. Kuna shule ambazo kuna watoto hawana sehemu ya kujistiri wao kama wasichana ambao wanaenda kuvunja ungo. Lakini pia mazingira tu ya shule. Yaani nijikuta sina cha kuongea, nijikuta nilirudi akili kama imestaki, yani na vitu vingi kwamba wewe una uwezo wa kukaa nyumbani ukala ugali wako ukashiba, lakini kuna mtu anatamani tu mshike tu hivi mkono, umtie moyo tu kwamba hivi vitu vitakuwa sawa. Kwa hiyo kwangu mimi ile ilikuwa ni changamoto kubwa sana, afu ilikuwa ni kipindi cha Valentine kinakuja, na wakati huo huo unapanga budget ya kuspend kwenye Valentine, ila nakumbuka nyuma kwamba kuna watoto yani ambao nikiwapa tu shilingi 200, yani dua zao ni kubwa sana kwangu. Kwa hiyo nikawa nasema kwamba Valentine yangu kama inakuja afu kama inakataa hivi.
Lakini Valentine alikuwepo.
Valentine wangu yupo na yes, of course ni ananielewa pia na vitu ambavyo nakuwa na viface kwenye maisha, hasa katika hizi mambo za kuwa ambassador. Na kwa kweli kwa upande wa Jambo Bukoba kuna changamoto kubwa sana, nyingi sana, nyingi na za kutosha. Yaani tofauti na sisi ambavyo labda sisi tumekuwa tunasoma vizuri, kuna watoto vijijini hawana viatu, kuna watoto vijijini wanatamani tu yani uwapelekee hata mpira wa kucheza, at least hata ukiwaona wanacheza unafarijika, ni kwamba hao ndoto zao zinafika sehemu fulani. Si umeelewa eh? Kwa hiyo nilirudi kutoka Bukoba nilikuwa na stress kubwa sana, na niliona kwamba nina mzigo mkubwa sana wa kupazia sauti, lakini vile vile sio kupazia tu sauti, kuwa sehemu ya matatizo ambayo wao pia wanapitia. Yeah.
Harakati unayoifanya ni ushirikiano pia, mmekuwa mkiona pia mkisapotiana pia na KALA JEREMIAH. Bukoba pia niliona mlikuwa pamoja. Neno moja kwa KALA JEREMIAH kwenye harakati unazofanya, kwenye anachokifanya pia.
Kaka kwanza watu tunataniana kwamba avae cheni, cheni.
Anajiita kijana smart hiyo.
Actually sio kwamba anajiita, ni project yake nafikiri anafungua kwa ajili ya Kijana Smart, na ukimsikiliza vizuri project yake ni nzuri na itaweza kuwasaidia vijana wengi sana. Anaamini kwamba elimu tu haitoshi kama wewe mwenyewe haujajua kipaji chako, haujajisogeza na haujajitoa mwanga kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani na kufanikiwa. That's why anajiita Kijana Smart, na nafikiri project yake tukiangalia kwenye jicho jingine itaweza kufanya vizuri sana na itaweza kunyanyua vijana wengi sana sana.
Kumwambiaga avae cheni na vipuli anasemaje?
Kala bwana. Kala mshikaji tu, yani best friend, yani Kala Vaa Cheni mshikaji.
Ukimtaniaga yeye sasa anasemaje?
Anacheka, anacheka. Na ukija kuangalia kwenye comments zetu mara nyingi sana huwa yeye mwenyewe pia ananiambia vaa cheni. Actually sio neno baya, ni hizi braces zangu ambazo navaa mimi kwenye meno. Kwa hiyo kuna siku tu Kala sio mwendaji club. Kuna siku tulienda club na kulitokea kijana mwingine ambaye amevaa kama mimi, alikuja yani akawa na mapenzi mengi sana, na mimi sasa ndio nilikuwa nimeenda na Kala. Kala akajikuta kama vile yuko peke yake kwenye ile club. Kwa hiyo akawa amekasirika
Kijana alikuwa moto, yani alikuwa anakuja wangu wangu.
kwamba leo umekuja na mimi hapa, afu inakuwaje? Au mimi kwa sababu sijavaa cheni. Yeah.
Kijana akataka kupakua mwache Kala.
Kala ajikute hapo klabu peke yake, ni kuanzia mwanzo mpaka tunaondoka sasa.
Na remind kabisa kweli kweli.
No, hakumind sana, ilikuwa ni sehemu ya utani na ilikuwa ni sehemu ya kujituliza vichwa, kwa sababu kiukweli vichwa vyetu vilikuwa vimejaa kutokana na changamoto ambazo tulikuwa tunapitia kwenye shule, tunakutana nazo. Unakuta shule moja ina wanafunzi 2,000 na ina madarasa mawili tu. Sasa you can imagine kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba wanasomaje? Lakini hiyo shule pia inafaulisha. Si umeelewa? Hawana vyoo, hawana maji. Imagine. Kwa hiyo hiyo ni shule mojawapo, nafikiri ilikuwa ni shule ya Rumanyika. Lakini kuna shule nyingine nyingi nyingi, tulitembelea shule karibia 7 na zote kila shule ina changamoto yake. Kwa hiyo vichwa vilikuwa vimechoka sana. Kabla hatujaondoka tukaona kwamba twende club bwana, twende kwa ma DJ, twende tukasikilize muziki ambayo inapigwa kwenye huu mkoa, tufurahie and then tuondoke zetu.
Sawa. Neno moja kwa vijana, neno moja kwa mashabiki zako.
Mashabiki ninawapenda sana. Kwa kweli neno upendo haliwezi kuisha kwenye mdomo wangu kwa sababu wamekuwa wakiniamini kuanzia siku ya kwanza naanza kazi, na ninaomba waendelee kuniamini kwa sababu nina vitu vizuri sana vinakuja. Na bahati mbaya mwanzoni nilikuwa sina management, lakini kwa sasa hivi nimeweza kupata watu kuwa nyuma yangu. Kwa hiyo ninaamini hata kazi ambazo nitazileta kwenye masikio yao zitakuwa nzuri, waendelee kunisupport. Kwa vijana tuendelee kufanya kazi, tuendelee kujituma, na kama upo shuleni endelea kusoma kwa bidii, kwa sababu hiyo ndio njia mojawapo. Tunasema kwamba huo ndio msingi wa kutengeneza mafanikio yako ya mbeleni, na usishie tu kulalamika kwa sababu rais hajafanya hiki, hajafanya hiki. Nafikiri katika vile vitu ambavyo rais hajavifanya, wewe hapo hapo ulipo kwenye hicho hicho ulichokuwa nacho, ukikiendeleza kwenye hatua kubwa zaidi, utaweza kufanya hata hicho kitu ambacho unakilalamikia kuwa better. Umeelewa? Ya, kwa vijana tupambane, yani sisi ndo dunia na sisi ndo wenyewe yani.
Nakushukuru kwa time yako.
Asante sana. Hi, naitwa Malaika, napenda kuwashukuru sana Jicholauswazi kwa kunitembelea nyumbani kwangu na kuweza kukava story yangu na habari zote ambazo zinanihusu mimi. Asanteni. Sare sare tukitoka gasare wakituona sare. I love you so much baby. Hey, sare sare ah sare. Hey.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.